Kwa majina naitwa Judith Odunga, ni rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania, na tumekuja siku ya leo kwenye mkutano wa mashauriano na majadiliano ambapo ni mkutano ulioitishwa na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, waziri wa Wizara ya Ujenzi, kwa nia ya kuweza kufanya mageuzi ndani ya tasnia yetu ya ujenzi, hasa kwa makandarasi wazawa, kuweza kutuwezesha kupata miradi mikubwa ili kampuni zetu ziweze kukua. Kama unavyojua ni miaka mingi imepita, kwa tumefanya kazi ambazo ni ndogo na ilikuwa thamani yake ni ndogo, lakini kwa sasa hivi tumeambiwa tutaweza kufanya miradi mikubwa. Pesa nyingi zilikuwa zinachukuliwa na wageni kuelekea katika nchi zao, wanafanya kazi, wanaenda kufanya maendeleo katika nchi zao, wanafungua biashara huko, watajenga mahoteli, watafanya mambo ya transportation, vitu ambavyo vinaingizia serikali zao kipato na kodi, lakini na pia zinawapa ajira vijana wa nchi za kwao. Lakini kwa sasa serikali yetu sikivu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuliona hili pamoja na wasaidizi wake, wameshauriana vyema hasa katika tasnia yetu ya ujenzi, wameamua kuweza kumkomboa mkandarasi mzawa nchini aweze kufanya miradi mikubwa. Na kwa sisi makandarasi tumefurahi sana na tunaishukuru sana serikali kwa kweli kwa kutujali makandarasi wazawa. Makandarasi wenzangu, ninaomba kwanza miradi hii serikali yetu sikivu imekwisha kuiandaa. Tunaomba kwanza utekelezaji wa miradi hii ufanyike haraka, na sisi tutakapoiona makandarasi wenzangu, naomba tuichangamkie kwa kuomba kazi ili tuweze kuingia katika ulingo wa kupambania miradi hii. Na ninaamini kabisa ya kwamba tutafanya vizuri, maana wahandisi nchi yetu inao wengi wazawa ambao ni wataalamu professional, watatuelekeza vizuri, hata kwa wale ambao hawana utaalamu wa ukandarasi wataweza kuelekezwa vizuri na wahandisi wetu ambao wapo nchini. Na pia nipende tu kuomba sisi makandarasi wote, uwe wito wetu sisi kuhimiza vijana wetu wengi waweze, hasa wa kike, wasome masomo ya sayansi ili waje kuwa warithi wa kazi zetu, wa kampuni zetu, na waweze kuliendeleza taifa letu.
Mimi naitwa Magira Lazaro Magira, ni mkurugenzi mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inaitwa Lazafa Company Limited. Lazafa Company Limited ni kampuni iliyosajiliwa hapa Tanzania kwa shughuli za ukandarasi wa majengo pamoja na barabara, na inapatikana pale Musoma Mara. Ni kampuni ambayo ni class 6 ambayo actually haijafanya miradi ya barabara, lakini imefanya miradi ya civil kwa upande wa maji na miradi ya majengo. Kwa hiyo nimeshiriki katika mkutano huu wa mashauriano kati ya wakandarasi pamoja na waziri husika ambaye ni Mheshimiwa Bashungwa pamoja na waziri wa fedha, na nashukuru tu kwamba kupitia mkutano huu yapo mambo mengi ambayo yameongelewa, lakini moja ambalo nadhani ni muhimu ni kwa namna gani ambavyo serikali imeamua kuwakwamua wakandarasi wa ndani kuhakikisha kwamba wanajijengea uwezo na wanakuwa kuwa wakandarasi wakubwa kama walivyo wakandarasi wa nje. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejipambanua kwamba sio mtu wa maneno mengi, ni mtu wa vitendo, na nashukuru sana kwa namna ambavyo ameamua kuhakikisha kwamba anawainua wakandarasi wa ndani ili waweze kuwa na uwezo mkubwa, na mwisho wa siku miradi yote inayofanyika, natamani miradi yote inayofanyika katika nchi basi iweze kufanya na wakandarasi wa ndani, ili pesa ile ambayo ilikuwa na wanalipwa wakandarasi wa nje, pesa hiyo ibaki nchini na mzunguko wake kiuchumi unakuwa na faida kubwa. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo.